Na popote pale ulipo, nitumie muda huu kukukaribisha kwenye kipindi cha Viwanjani, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za michezo kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, barani Afrika, lakini pia duniani kwa ujumla. Kupitia The Pitch utapata nafasi ya kutazama ama kusikia pia taarifa mbalimbali ambazo zimeandaliwa na waandishi wetu ambao wamebobea kwenye eneo hilo. Lakini kwa hapa nchini Tanzania, kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na maandalizi ya klabu ya Simba kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia mchezo wake ambao jana imecheza kwenye kombe la shirikisho la CRDB baada ya kucheza na Mbeya City, mchezo ukimalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3-1, mchezo ambao ulionekana kuanza vizuri zaidi kwa Mbeya City baada ya kupata goli la kuongoza, lakini baadaye Simba ikafanya comeback na kupata ushindi ndani ya dakika 90. Tutaenda kuzungumza mengi kuhusiana na mchezo huo, lakini nikukumbushe leo kuna mchezo mwingine wa kombe la CRDB unachezwa, kwa maana mchezo wa robo finali, wakati ambapo tutashuhudia mchezo kati ya Singida Black Stars ikicheza dhidi ya Kagera Sugar. Nini ambacho kitaenda kujiri wakati timu hizo mbili zote za ligi kuu zikichuana kutafuta timu itakayocheza nusu finali ya kombe la shirikisho la CRDB? Nini kitajiri? Ni dakika 90 ambazo utazishuhudia pia kupitia Azam TV. Ni mchezo ambao utakuwa live kupitia Azam TV, utaweza kushuhudia. Mbali na hapo, tutaenda kuangalia maandalizi ya michezo mingine ya kesho ambayo itachezwa kwenye kombe la shirikisho la CRDB, wakati ambapo JKT Tanzania itakuwa ikicheza dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ukichezwa kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Lakini wananchi Young Africans na wenyewe watakuwa wakikaribisha Stand United kwenye mchezo mwingine wa robo finali kombe la shirikisho la CRDB. Nini kitajiri katika michezo yote hiyo? Ndio maana Azam TV iko hapa kukupatia undani wa taarifa zote hizo, lakini pia kukupatia kile ambacho kitakuwa kinajiri katika michezo yote hiyo ambayo nimeizungumza. Mimi ni Mangasore, nazungumza naye kutoka Tabata TT Dar es Salaam yalipo makao makuu ya Azam TV, lakini tukikurushia matangazo haya kupitia njia mbalimbali, kisimbuzi cha antena, dish, camcard ama kisimbuzi maalum ambacho kinafungwa kwenye mabasi yanayofanya safari mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini pia una nafasi ya kutufuatia kupitia Azam TV Max app ambayo inapatikana Google Play Store ama App Store, na utakuwa na uwezo wa kutufuatilia ama kupata kile ambacho ungekipata kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Nikukaribishe, lakini hapa nitakuwa na mchambuzi Faraji Mustapha, lakini pia bila kumsahau Rashid Hamis ambao tutaambatana nao kwa kujadili taarifa hizi ambazo nimekutajia hapa awali na mengine mengi ambayo tutakuwa tukiungana nao hapa studio. Shwari.
Bara shwari kama kaa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Safi. Vipi bwana?
Faraji, mambo shwari. Kila kitu kiko poa.
Safi kabisa. Bie.
Bien.
Muda mrefu sana.
Bien ni neno la
Kifaransa.
Kifaransa linalomaanisha
Fresh.
Sawa tu fresh.
sawa, fresh.
Fresh.
Bien.
Ila Mungu ni mwema Mangasole.
Shwari.
Hujaloa leo? Au mbadilisha kipato?
We ujue Dar es Salaam.
Unajua mimi
Alafu ujue kwa wafanyakazi ambao kwenye CV yako unaandikaga kwamba niko tayari kufanya kazi kwenye mazingira yote yale magumu. Unakusha chungulia ofisi yako. Hapa kuna mazingira magumu. Ndio maana unaambia mimi niko tayari kufanya kwenye, lakini kwa sababu mimi niliangalia hatuna mazingira magumu, una relax unafanya kazi. Ushawahi kuandika barua ya kuomba kazi ukatanguliza niko tayari kufanya kazi kwenye mazingira magumu?
Mimi siwezi kuandika hivyo.
Sasa ukiona mtu anaandika hivyo, ashaangalia hapa mbona umeme umekatika hapo, inabidi ufanye kazi kwenye giza.
Mimi sija Condition ni 50 kwa 50.
Yeah, kwa hiyo tuko shwari. Dar es Salaam iko shwari, na moja kati ya kitu ambacho yes, iko shwari.
Dar es Salaam ni mvua, haiko shwari kaka. Hii mvua inayoendelea.
Mvua ambayo haina madhara ni shwari.
Sema mimi jupo lilonizunguka nasema wako salama. Kama wewe leo umekuja uko fresh na naamini na Kuda Bash popote alipo atakuwa yuko salama. Amshukuru sana Mungu kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunaombeana hapa, tuanze kumwombea dua Kuda Bash kwa sababu ndo mtu pekee alikuwa anatupa wakati mgumu tumchangie matenti.
Hapana, kwamba anaishi eneo ambalo
Kuda Bash alikuwa anaishi kama mwembe kama. Mvua kidogo na ala nje yeye na mkewe.
shwari. Lakini Rashid, yeah, umependeza, kodi yako ya black imekutoa.
So alhamdulillah nashukuru Mungu. Black for the gentleman.
Yes, umependeza. Faraji pia na wewe pia uko vizuri
Asante sana kaka.
Shukrani.
mwanangu.
Shukuru sana.
Yeah, muda mrefu sana hatujakutana eneo hili.
Afu ile hata ile ahadi haikukamilika kwa sababu ulikuwa kwenye majukumu ya kikazi.
Kesi
Kwa hiyo
Yeah. Yes.
ahadi gani?
Bana Faraji Mustapha aliniambia kwamba atanipa mwaliko wa iftar. Lakini
Faraji?
Furaji huyu.
10 ya mwisho ile.
Lakini kumi ya mwisho sasa nikauliza tarehe ngapi, akaniambia huwa hatutaji tarehe, lakini wewe jua tu kumi ya mwisho.
Kama
Sasa wakati sijataja tarehe, bahati kaka inaitwa yani siku isiyo na jina.
kwa hiyo futari ilikuwa kama Lailatul Qadr. Haina siku, haina specific time.
Unaona sasa mtaanza kutumia maneno ambayo mimi sielewi. Nimefurahi sana kuwa na nini?
Usiku wa cheo unaitwa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr.
Nini hiyo?
Usiku wa cheo kwenye hasa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Usiku wa cheo.
Sasa hauna kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alisema tuutafute tu kuanzia 21 mpaka tutapomaliza lile.
21 mpaka ile ya mwisho.
Hiyo kumi ya mwisho.
Sasa ndo sasa bwana kama alikuahidi iftari, maana siku ambayo ilikuwa haina
Ndio 10 ya mwisho. Sema sasa changamoto unajua nini? Si aliruka.
Rashid, umenisaidia sana kunielesha hicho kitu. Tuanze kuangalia taarifa ambazo tunazo leo kwa kuangazia mchezo ambao ulichezwa jana kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, wakati ambapo Simba walikuwa na wakati mzuri wakikaribisha Mbeya City kwenye mchezo wa robo finali kombe la shirikisho la CRDB. Makombe yote mawili ambayo yanaitwa shirikisho, Simba imeingia hatua ya nusu finali. Simba imetinga nusu finali kombe la shirikisho CRDB baada ya kuichapa Mbeya City magoli 3-1 jana Jumapili kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Magoli ya Simba katika mchezo huo yalifungwa na Fabrice Ngoma, Joshua Mutale pamoja na Leonel Ateba, huku bao la kufutia machozi kwa Mbeya City likifungwa na Mudathir Saidi. Simba itakutana na mshindi kati ya Kagera au Singida Black Stars ambao wanacheza leo kwenye mchezo wao wa robo finali. Hilo ndilo bao ambalo Fabrice Ngoma ambaye alivaa kitambaa jana alilisawazisha kabla ya Joshua Mutale pamoja na Leonel Ateba kuongeza magoli mengine mawili na kufanya jumla ya magoli matatu kufungwa katika mchezo huo. Rashid na Faraji, kuna kitu ambacho binafsi mimi naweza nikakizungumza. Mchezo wa jana umetumika pia kama maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho nusu fainali dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao Simba inaenda kucheza tarehe 20. Katika maandalizi hayo kuna kitu ambacho nilikiona kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba baada ya kukosekana kwa Shefondo Malone kwa muda kidogo, ambapo pacha
Mshambuliaji ulinzi
Ulinzi.
safu ya ulinzi ambapo kwa sasa tunamuona anacheza Chamou Karaboue pamoja na Hamza.
Hamza.
Kuna namna ambavyo jana Simba baada ya kuanza mchezo na kuona Mbeya City wapo nyuma muda wote, waliamini kwamba hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kikatokea.
Kibaki kilikuwepo kaka. Kwani mtu wa kwanza kupata goli alikuwa nani? Mbeya City.
Ndio maana nasema kuna namna ambavyo walianza mchezo wakiona Mbeya City muda wote ipo nyuma.
Kwanza sioni kama mchezo wa jana Fadlu aliutumia kama sehemu ya maandalizi ya mchezo wa nusu fainali wa Stellenbosch, kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji ambao anawatumia na mashabiki na wadau wa mpira wanawafahamu kwamba hawa ni wachezaji bora kwa Simba Sports, jana hawakuanza. Na ukitaka kujua hilo, mimi ninaamini mchezo wa jana yeye hakuutumia kama sehemu ya maandalizi wa mchezo huo wa Stellenbosch. Angalia kipindi cha pili, mambo aliyoyafanya. Ilifika mahala akawa anafanya sabu. Kwa mtu ambaye unafuatilia unasubiri kwanza kuona aliyefanyiwa sabu aenda kucheza namba ngapi.
Si ndicho hicho kwamba alikuwa anafanya maandalizi, kwamba pengine alikuwa anapumzisha akijua kwamba kuna mchezo mwingine ambao unachezwa hivi karibuni mkubwa.
Unanielewa? So of course unajua, lakini hakuutumia sasa kama sehemu ya maandalizi. Yaani yeye aliutumia kama sehemu tu ya kwenda kurelax. So unaelewa, kwa sababu alishaamini nafikiri daraja lake na daraja la Mbeya City lilikuwa vitu viwili tofauti. Lakini kama wale Mbeya City nafikiri waliwahofia tu. So unaelewa, kwenye mabadiliko ambayo waliyafanya Simba kipindi cha pili, Malale 50 angeamua kwenda ku pressurize lile eneo, nafikiri angeweza hata kuequalize zile goli, kwa sababu kitendo cha kuwepo kwa Duchu, Shomari Kapombe,
Noma.
Nouma na Okejepha, unanielewa?
Wellington.
Yaani wale ni kama walikuwa kwenye uwanja wa mazoezi. Sio, unanielewa? Yaani wale walikuwa wanaenda kama kupasha miili joto. Lakini kimsingi kama wangepata timu ambayo ilikuwa na uwezo wa kutumia hiyo opportunity vizuri, na Mbeya City waliattempt mara mbili kwenda kwenye lango la Simba, kwenye ukuta wa hao watu niliokutajia. Lakini nafikiri si ni uoga, Sijui ni kwa sababu huwezi kusema experience, kwa sababu experience wa Mbeya City wanayo, unafikia ni uoga tu ambao unafikiri labda maelekezo ya mwalimu hakutaka kwenda wengi, kwa sababu hata namna ambavyo alitumika.
Wapo wachezaji wengi wana experience pale.
Let's say mfano Mangasole, angalia kama ili goli la kwanza la Mudathir.
Mudathiri.
Umeelewa? Hili ni goli ambalo defensive ya Simba ilifanya kosa ambalo unaweza ukajiuliza mara mbili. Yaani for me, wakati Fadlu anamtoa Karabu, niliamini ilikuwa ni kutokana na kosa ile alilofanya hapa kwenye hili kosa. Kwa sababu angalia huo mpira jinsi unavyopigwa.
Haukuamini kama anamtoa asidhurike kwenye
Hili ni kosa huwezi kufanya mchezaji wa quality ya Chamou Karaboue.
Hapana Rashid.
Hauwezi kufanya kosa hili. Ngoja nikuonyeshe kosa alilofanya hapo. Umeona alichokifanya hapo? Unamuona Mudathir wakati anapewa ile pasi? Hapa. Ile pasi wakati inapigwa ile ndefu.
Pasi moja hiyo hapo.
Umeona hiyo pasi hapo? Umeona hapo mtozi akusimamishia hapo, ngoja nikuonyeshe kitu. Umeona hapo? Wakati Hamza anageuka. Wakati Hamza anageuka, Hamza alishakubali. Umeona hapo? Umeona hapo? Umeona hapo? Umeona manake mtu hapo, mtu wa kwanza kuna kucheza boli hapo alikuwa nani? Alikuwa ni Hamza, si ndio?
Ndio.
Manake Chamou Karaboue anaenda kumzibia Hamza, anaenda kumzibia second ball, si ndio? Sasa angalia wakati Hamza amekwenda, alafu Mudathir akafanikiwa kumfake Hamza. Umeona? Muangalie Hamza alichokifanya. Umeona Hamza alichokifanya hapo? Hamza aliachia ile position kule akiamini Shamu anaweza kufanyaje? Anaweza kumkavia, na ndio maana alivyoamini, alivyoona tu Mudathir tayari kashamziba kwenda kwenye upande huu na asingeweza kuja tena, na ndio maana akwenda kusprint upande wa pili. Kumbe anakata nafikiria hivyo, Chamou Karaboue yuko nyuma yake.
Hebu Faraja nisaidie kitu. Kwenye kauli ambayo Rashid alizungumza kwamba pengine kosa hili lilisababisha pia kocha Fadlu Davids kumtoa Chamou Karaboue, lakini mimi kwangu mimi siamini kwa sababu aina ya kikosi cha Simba ambacho kinacheza, kwa mfano eneo la ulinzi ambalo hivi karibuni Chef Fondoh Malone hayupo. Na hawa wawili ndio walinzi wa kutumainiwa wa Simba kwenye michezo yote ambayo imebaki mpaka sasa hivi, pengine mpaka
Wamecheza.
Karabu
mpaka Chef Fondoh
Mpaka
Alon arudi.
Malone arudi. Kwa maana hiyo kilichofanyika binafsi naamini kwamba ni kupumzisha Shamu, pengine aliona ameongoza kwa magoli matatu na hamna kitu kingine ambacho anaweza akapoteza, kwa hiyo akaamua kubadili hata aliyeingia. Ndio maana unaona kwamba mabadiliko yalikuwa yanafanyika.
Sababu ya kwanza Simba ilikuwa nani?
Sababu ya kwanza ya Simba sina kumbukumbu sana.
Ni yeye.
mimi
Sababu ya kwanza ya Simba ilikuwa ni Chamou Karaboue.
nafikiri
Kwa hiyo ngoja kwanza nisikie maoni ya Faraji Mustafa. Faraji, niambie kuhusiana na hili goli la Mbeya City, lakini pia na maoni ambayo anazungumza Rashid kuhusiana na Shamu kwamba ni kosa ambalo lilimhitaji atoke nje.
yeah. Hapana, nafikiri sio hivyo. Nafikiri kwenye dhana ya kosa kuondolewa hapana, lakini naangalia namna gani unapumzisha wachezaji ambao moja kwa moja unahisi kabisa ni muhimu kuelekea mchezo unaofuata. Kwa sababu ukirejea kwenye kikosi cha Simba, inawezekana Karamu sio top quality defender, lakini ukimkosa yeye labda kibaki Hamza, Hamza atacheza na nani? Maana yake unakuja Hussein Kazi, si ndio?
Ndio swala kujiuliza.
Ambaye ni center back pure. Sasa unapomtoa maana yake unapunguza hatari za kumkosa mchezo unaofuata. Kwa hiyo akawatoa center backs wote kwa sababu anaamini wao ndio watakuja kucheza mechi inayokuja kutokana na mechi ambazo wameweza kucheza hizo za nyuma. Ukija kwenye mazingira ya goli, Simba wamefungwa goli katika mazingira ambayo wao walikuwa juu wana mpira, si ndio?
Yeah.
Na kuna swali uliuliza mwanzo kwamba walikuwa wanaamini sana wanasogea kwa sababu Mbeya City walikuwa wanakaa kwenye low block, yani eneo lao la kuzuia wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji.
Walikubali kurudi nyuma
Na ni kweli walikuwa wanakaa watu watano, watatu mpaka wawili, wakati mwingine watano, wanne, mmoja, Mudathir anasimama na defenders. Sasa wakati wanaporwa mpira tayari muundo wa ulinzi wa Simba ulikuwa mbovu, yani hakuna fullbacks, yani ile formality ya watu wanne hauioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu nao wale wawili wameongezeka juu kwenda kuweka idadi ya wachezaji wengi.
kushambulia.
Inapopigwa counter attack ni pasi mbili tu inaua, yani inaweza ikakuadhibu. Unaweza ukaangalia goalkeeper amepiga mpira pembeni kwa fullback wa kushoto, angalia fullback wa kushoto anapiga pasi moja ambayo inamkuta sasa Mudathiri na mabeki wawili. Kitu ambacho alikiongea Rashid ambacho ni sahihi zaidi ni namna gani unaweza ukafanya coverage.
Wakati Hamza ameenda na nani na Mudathiri, tayari unaona akaa ameshindwa. Lakini hapo hapo unaongeza kitu kingine kati yao. Unaweza ukaangalia namna ya mawasiliano ambavyo hayakuwa mazuri. Na hapo ndo unaweza nikamuingiza Karabu kwenye hilo kwamba wakati mwenzako anafanya movement sehemu yenye mpira, maana yake tunategemea ukae sehemu ambayo pengine moja kwa moja inaweza ikapunguza athari kwenye goli lenu. Angalia hapo, alafu angalia yeye alichokifanya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unaona kabisa ni kosa ambalo unaweza ukalitemu kwamba kosa la kitimu, lakini pia kuna mazingira ambayo huwezi ukasema kuondoa kosa binafsi. Yaani kwa mfano mimi ni timu hapa tuna watu 100. Mimi naweza nikawa nimefanya kosa ambalo direct linanihusu, lakini kuna makosa ambayo yanafanyika kitimu. Sasa kwenye shape ya namna
Hili ni kosa la
hii, maana yake hutaacha kuongea kuhusu fullback ambaye ameondoka. Hutaacha kuongea kuhusu kiungo namba 6 ambaye pengine labda angekuwepo angekava. Kwa hiyo kwenye ku analyze hapa unaweza kusema kwa sababu Simba walienda juu na wakaacha nafasi, nitalitemu kosa kama la timu. Yaani nitalitemu kama kosa kama la timu kwa sababu nyewe muda mwingi si mlikuwa juu. Opportunity au tactics za wenzenu wakatumia pasi mbili kuja kufunga goli. Maana yake tuna count kwamba kwenye movement za mpira umepita kwenye njia gani? Tuanze kuhesabu. Kipa anaupiga pembeni, channel ya pembeni, fullback wa kushoto wa Mbeya City anapiga mpira mrefu unadondoka. Kitendo ambacho kinasababisha kwamba center back hayupo kwenye eneo lake, asogee kwenye eneo ambalo pengine hakupaswa yeye kuwepo. Maana yake ni kosa jingine ambalo unaweza kuongelea kwamba namba 6 alipaswa kuwa eneo fulani.
Kwa nini nazungumzia hili goli la Mbeya City? Ni jinsi ambavyo pia Simba inajiandaa kwenda kucheza mchezo wa nusu finali dhidi ya Stellenbosch, na tunaamini kwamba ni michezo mingi ama ni michezo ambayo huwa inaamuliwa kwa magoli mara nyingi sana, sio ushindi.
Yeah, aggregate.
Unaweza ukashinda bao moja lakini umepasuka ugenini kwa mabao 4.
Usifanikiwe.
Kwa hiyo unaamuliwa sana kwa magoli. Kwa namna ambavyo Simba walicheza dhidi ya Mbeya City, walitengeneza Mbeya City kwanza ionekane kuwa ndogo sana kwao kabla hawajafungwa goli hili na Mudathir Said. Walitengeneza Mbeya City ionekane kuwa ni ndogo kwao. Lakini kile ambacho pia Mbeya City ilikifanya nyuma kwa kucheza na Azam FC, waliwatangulia Azam FC, Azam FC wanakuja kusawazisha mwishoni, lakini wakatoa kwenye mikwaju ya penalty.
Ni mkojo wa penalty.
Mbeya City wangerelax, pengine wangetupa mchezo ambao Simba ingepata ladha hata kama sio 90%, walau 60% ya kile ambacho wangeenda kukifanya katika mchezo ujao.
Ya, wangeweza kufanya hicho kitu. Na kwa kile ambacho likifanya Mbeya City na utamaduni wa Fadlu. Fadlu anacheza hivi mechi zote kama alivyocheza hapa dhidi ya Mbeya City. Kacheza hivi na Tripoli, kacheza hivi mechi ya kwanza na Al Masry, kacheza hivi mechi ya pili. So unaelewa kinachotokea sometimes ni mechi inatokea kichwani, si ndio? Kwamba wachezaji wa Simba wanaamini hii ni mechi ambayo tunapaswa kupata matokeo.
Sawa.
Kwa hiyo tunabidi tupunguze kufanya makosa. Inabidi tuweze kutengeneza ratio ya utengenezaji wa nafasi na kuzitumia. Inatoka kichwani. Lakini ukiangalia namna ambavyo Mbeya City walikuja jana, walikuja kwenye shepu mbili ambazo shepu zote zinahitaji kuwa na wachezaji wengi kwenye idadi kubwa ya wachezaji kwenye upande la kujilinda. Walikuwa wanacheza na watu watano, wawili, unaelewa, watatu. Sio, unaelewa? Wakaja wakabadili muundo, wakacheza watano, wanne, mmoja. Unaelewa? Mbeya City hao, si ndio? Maana mwalimu yeyote ambaye anatumia utaratibu huu wa kiuchezaji nyuma ya mpira, umeelewa? Au mwalimu yeyote ambaye anatumia kukaa nyuma muda mwingi, manake huyo silaha yake ya kwanza kwenye kuattack ni counter attack. Unanielewa? Ni counter attack. Manake yeye anaamini akiwa na mtu mmoja kwenye eneo la mpinzani, manake huyo mtu mmoja ni mtu ambaye tunamwamini ana speed, ana utulivu, ana akili na ana uwezo mkubwa wa kubadilisha nafasi zetu chache ambazo sisi tutazitengeneza. Nafasi ya kwanza ambayo alitengeneza Mbeya City, na ndio nafasi hiyo hiyo alipata goli. Usionielewa? Maanake nafasi ya pili ambayo walitengeneza Mbeya City, ambaye
Kuna ile ya
alikuwa nani ule mkongwe alivaa jezi namba 3?
Samson Mwalianzi Peter akapiga nje.
Mwalia, ile nafasi, umeelewa? Ile nafasi kama Mwalianzi angescore, Fadlu asingeleta utoto kwenye hii mechi. Yaani asingeleta tena ule utoto. Angerudi kwenye utaratibu mzuri wa kuwaaminisha kwamba sasa hawa kumbe nilivyowatazama sivyo ndivyo ninavyo waona.
Unacho operate.
Unaelewa? Kwa sababu Mwalianzi angepata ile nafasi ilikwenda kuwa 2-2. Unaelewa? Ilikuwa inaenda kuwa 2-2. Alafu kuna nafasi nyingine Mbeya City wakatengeneza 1 against 1, yani alikuwa yule mshambuliaji anaitwa Joseph.
Yeah. Yeah, ile dogo ile. Jina limenitoka. Yes, kulia huko.
Umeelewa? 1 against 1 yeye na Ali Salim. Angescore ile, manake Mbeya City wangeenda ku lead goli la tatu. Kwa obvious kwenye kichwa cha Fadlu asingekuwa tena na utaratibu ule wa kuaminisha kumbe hawa wanaweza kufanya kitu kikubwa. So manake
Unahisi imani ya mechi ama ukubwa wa mechi unabebwa na kocha au unabebwa na mchezaji?
of course ukubwa wa mechi unabebwa na kocha, kwa sababu yeye ndo anaanza kutengeneza mindset za wachezaji kwamba hii ni mechi ya aina gani kichwani kwake. Kwamba na ndio maana kuna mechi kama ya Al Masry, manake Fadlu anaanza kuambia tuanze kushinda kichwa kichwani kwamba tunahitaji kufunga magoli mawili ya haraka ili kwa frustrate wapinzani, na sisi tunahitaji kuto kuruhusu kufungwa walau
Goli
Yaani wakati
goli moja.
lolote.
Kwa hiyo unaona tension ya kichwani kwa wachezaji inakuwa ni kubwa.
tunafunga tusiruhusu.
Nisikie kwa Faraji kile ambacho anakifanya Joshua Mutale katika mashindano haya ya CRDB, kwa sababu ligi kuu ni kama imekataa kwake. Kila anachojaribu kukibadilisha kiwe kizuri kwenye ligi kuu hakiwi hivyo ambavyo anafikiria, lakini kwenye michuano ya CRDB Bank Federation Cup na mpaka sasa ana magoli matatu ambayo ameyafunga, yote akiyafunga hapa hapa kwenye uwanja wa KMC Complex.
Matatu.
Ni mbinu zipi ambazo Fadlu anamtumia Mutale kwenye haya mashindano tofauti na ambavyo tunamuona akicheza kwenye ligi kuu, ama ni aina ya timu ambazo anakutana nazo hazina uwiano sawa na zile ambazo anakutana nazo akiwa anacheza kwenye ligi kuu?
Yes, hilo kwenye hiyo concept ya pili kuhusu timu, nature ya timu ambazo unakutana nazo kwenye federation na za ligi kuu, lazima kuna huo utofauti. Kwa sababu ukiangalia Simba alikopita mpaka kucheza na Mbeya City, unaweza ukaangalia ni timu za daraja gani. Kwa hiyo kadiri unavyocheza na mpinzani ambaye unapishana naye umbali wa ubora, tegemea wewe kuonekana bora zaidi kwenye kila kitu. Yaani inawezekana sio Mutale tu, mchezaji yoyote ataperform endapo atapewa nafasi. Na ndio maana kuna wakati pia tunakaa tunasema kuna baadhi ya wachezaji kwenye hizi timu kubwa bado wakicheza na hizi timu ambazo ni za chini, mchezaji anapewa nafasi lakini hakuvutii, kwa sababu unasema hii ndio sehemu yake sasa ya kurudisha ile ari ya kujiamini, labda atengeneze confidence na aweze kufanyaje kupata airtime kwenye nani labda ligi kuu.
Ya kuonesha
Kwa mfano, kuna midfield pale pale Simba anaitwa Omari. Midfield Omari Omari, si ndio?
Omari Omari.
waliomtoa Mashujaa.
Yes, alitoka Mashujaa.
Mashujaa, eh?
Yeah. Kwa hiyo kuna mechi ambazo hizi za FA hizi apata nafasi, lakini akiingia na kile anachoonyesha na aina ya mpinzani, unasema bado kuna changamoto. Sasa hilo ni jambo la kwanza. La pili, kuna ambao wanapewa nafasi lakini wanaenda kuonyesha. Kwa hiyo kwenye kuonyesha kwao sasa ndio naanza kuishi, unasema inawezekana kwenye mechi za ligi kuu kama akicheza kama hivi, inawezekana akaongeza faida kwenye timu. Hapo ndo nakuja kumuongelea Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na kufunga tu, angalia sasa hivi Mutale kuna vitu vingi sana amepunguza. Kukaa sana na mpira kama umeona, ni kitu kimoja ambacho amepunguza. Anafanyaje? One touch football. Anaachia mapema, anautaka tena mpira, anafungua space, anachukua. Ni kitu ambacho nimekiona kimebadilika kwake, na pengine kocha ndio sababu ya msingi ya kwanza, kwa sababu naamini kwenye kiwanja cha mazoezi ndio kazi inafanyika. Kwa hiyo kwa hichi ambacho anaonyesha sasa hivi Mutale, maana yake inakupa picha kuna mabadiliko. Lakini sasa mabadiliko hayo tunayaona tu kwenye nafasi ambazo anapata kwenye mashindano ya FA. Tunasubiri kuona namna gani mashindano ya FA inaweza kawa yamemboost. Yaani kwamba kiakili, yaani kwamba kuna wakati akili inataka mwili unataka, lakini kuna wakati unaweza kuwa akili inataka afu mwili unagoma. Lakini sasa hivi namuona Mutale, hata ukiangalia wanasema facial expression, yaani ukimwangalia tu sura yake kuna kitu unaona kama anaenjoy kucheza mpira. Kwa hiyo sasa hiki ambacho anakionyesha ni namna gani akipewa nafasi tena kwenye mechi tofauti za FA ataweza kufanyaje kuonyesha kwa kocha wake.
Sawa. Turejee kwenye hili hili la Mutale, tuzungumze kwa jirani yake ambaye ni Ateba. Ateba hivi karibuni baada ya usajili alionekana kwamba ndiye mshambuliaji kinara kwenye upande wa Simba. Lakini tuliona mabadiliko ambayo hivi karibuni yalifanyika hasa kwenye mchezo ambao ulikutanisha Simba dhidi ya Coastal Union pale Arusha, wakati anaingia Mukwala na mchezo ule ukampatia hat-trick.
Na tangu pale Mukwala ikaonekana tena anaanza kurudi kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba kwa kila alichokifanya, na akaendelea kufunga pia katika michezo mingine ambayo ilifuata.
Mashabiki
Kwenye mchezo dhidi ya Al Masry, mchezo ambao ulitegemewa kwamba pengine tungemuona Ateba anaanza, Ateba alianzia nje, akaanza Steven Mukwala.
nje.
Na mchezo ukamalizika vizuri tu na Simba ikaingia hatua ya nusu fainali. Lakini mchezo wa jana, licha kwamba alifunga Ateba, kuna vitu vingi sana ama kuna magoli mengi sana ambayo ameyakosa. Unakiri kwamba Ateba pengine kwa hali inavyoendelea si mshambuliaji namba moja wa klabu ya Simba, ama ni mshambuliaji namba moja kivuli ambaye anahitaji pia awe na mtu mwingine ambaye anaweza akajifunza kutoka kwake namna ambavyo anatumia nafasi chache kuweza kufunga.
Kwenye swala kukiri sio kweli. Yaani nakiri vipi sasa? Unaelewa?
Ni mshambuliaji namba moja, unakiri bado?
Yaani swala kuniambia ni kiri kwamba yeye sio mshambuliaji namba moja au ni namba moja.
Kimatendo
Hapana, ni vile tu Ateba sasa hivi naye ameingia kwenye nyakati ngumu. Nyakati ambazo nafikiri wanasimba wataanza kumzungumza vibaya muda sio mrefu, kwa sababu timu inatengeneza nafasi nyingi sana. Kama jana timu imemtengenezea nafasi 9, amefunga
Moja moja.
nafasi moja. Kwenye hizo nafasi 9 ilikuwa yani jana yeye alikuwa yani kama angekuwa na utulivu wa kujitosheleza basi nafikiri angeweza kupiga hata hat-trick.
Angeondoka na
Unaelewa? Na Mukwala alikuwepo kabla ya Ateba, ndio? Na akaonekana hatoshi.
akaonekana hatoshi
Wanahitaji mtu ambaye anaweza kuleta uwiano sahihi wa utengenezaji wa nafasi na kuconvert hizo nafasi. Akasajiliwa Ateba.
Teba Mbida.
Ateba wakati anakuja Simba alionekana kuadi vitu viwili. Alionekana ni mshambuliaji ambaye ana uwezo kukaa na mpira kwa matumizi yake ya nguvu aliyokuwa nayo, na alikuwa anaonekana ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kushoot on target. So unanielewa? Kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa Dese Mukwala. Mukwala alikuwa akiwa, ili awe comfortable, alikuwa anahitaji kutokea pembeni, on which kulikuwa kuna wachezaji bora zaidi ambao wanatokea pembeni kuliko Mukwala. Kwa hiyo mwalimu alikuwa alazimiki kuanzisha Mukwala ambaye yeye anatokea pembeni ili apate comfortability ya kuscore. It's better nikamtumia Ateba ambaye hahitaji kutokea pembeni, anahitaji kutokea eneo lile lile ambalo mimi nataka yeye acheze, na huku pembeni nina watu bora ambao wanaweza kutengeneza nafasi na kuscore, ambao unaweza kumzungumzia Kibu na Awa, sio? Kwa hiyo alikuwa hahitaji huyo mtu pembeni.
na akaongezeka Mpanzu.
Akawa na ameongezeka Mpanzu na Chasambi pia anacheza eneo hilo. Sasa kilichotokea nafikiri ni Simba ni timu kubwa, Simba ni timu yenye pressure, Simba ni timu ambayo inahitaji matokeo kila sekunde moja ambayo mchezaji anacheza. So wakati anakuja ni kitu, wakati anaanza kupata nafasi ya Ateba, mashabiki waliamini na mimi pia niliamini hivyo kwamba amekuja kuongeza kitu kikubwa kwa Simba.
Imani yako imebadilika?
Of course kwa nafasi ambazo anatengenezewa, naanza kugundua sasa ninachogundua au nilichokiona ndicho ambacho Mukwala kakifanyia kazi. Kwa hiyo uwepo wa Ateba ndio ambao umeenda kuimarisha uwezo pia wa Mukwala. Kwa hiyo Mukwala akagundua kwamba kumbe mimi nakosa nafasi kwenye
pia.
Kwa maana hii Faraji, kama kocha alimwanzisha Ateba kwenye huu mchezo, ina maana kwamba pengine mchezo unaofuata tushuhudie Steven Desse Mukwala yupo juu
kikosi kwenye mechi ya Almasi.
Kwa inayokuja na Stellenbosch.
ya Stellenbosch.
Hiyo obvious atacheza Mukwala anaanza. Kwa hiki ambacho amekifanya Ateba. Kwa sababu kama Ateba kwenye mechi hii angefunga goli 6, maanake 70% angeweza kuanza kwenye mchezo unaofuata.
Angemvutia, yani angemshawishi mwalimu.
Angemshawishi, yes. Kwa sababu mwalimu anachokifanya, sorry Mustafa, mwalimu anachokifanya kwenye kiwanja cha mazoezi, mwalimu anafundisha namna ya kutengeneza nafasi.
Lakini
Namna kufunga ni mchezaji mwenyewe.
Hiyo ni sanaa ya mchezaji.
Kuna kitu anakizungumza hapa Faraji Mustafa.
yes. Kwanza kufunga ni sanaa. Yaani kufunga hivi ni kazi kubwa sana ambayo kwa jicho la kawaida tunaona ni rahisi, lakini ni sanaa. Ukisikia kufunga ni sanaa, yani kwamba Unaweza ukatengenezewa nafasi nyingi alafu ukawa umekosa, maana yako tunakutemu kwamba sanaa yako ya ufungaji sio ya daraja la juu. Lakini kuna vitu viwili. Unaweza ukawa unafanya kazi na mtu ukaona kabisa kuna sehemu labda kuna kitu ambacho kama ni changamoto, lakini wewe hukichukulii kama changamoto, unakichukua kama fursa. Ndio ambacho amefanya
Steven
Mkwa
Steve Mukwala. Kwa nini? Kwa sababu kwanza sasa hivi nafikiri hata kwenye kiwanja cha mazoezi kocha pia atakuwa anaongea sana kwamba acha unnecessary movements ambazo mara nyingi ukizifanya tutakosa huduma yako ya kuconvert nafasi, kwa sababu ukiwa na movement nyingi ambazo sio za lazima utaacha box na center backs watakuwa wa kwanza kuokota mipira. Hiyo ndio changamoto ambayo mwanzo ulikuwa unaiona mara nyingi, safari ambazo mara nyingi anazifanya kwenda mbali, halafu sasa mipira ikidondoshwa ndani ya box
alikuwa anazifanya.
yeye yupo.
yeye hayupo, maana yake opponent wanachukua wanaanza kucheza kutokea nyuma. Ni changamoto ambayo niliona mara nyingi, lakini angalia sasa hivi hata mechi dhidi ya Coast, angalia ina magoli aliyofunga ndani ya box. Maana yake walikuwa wanaenda na movement ya mpira plus positioning, yani yake ilikuwa ni nzuri. Sasa hapa kitu ambacho nakiona ni kwenye rate ya kuconvert nafasi kati ya Mukwala na Ateba. Ameongea Rashid kuhusu nafasi ambazo jana zimetengenezwa. Kikweli alikuwa anaweza kuondoka na huo mpira. Lakini mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi anaweza akafundisha vitu vyote, lakini hajaifundisha utulivu.
Ni
Yaani kwamba kuwa na utulivu ni kitu ambacho mwalimu hicho hahusiki nacho kabisa. Ni wewe sasa namna gani unapokuwa kwenye zone 14 ukiwa na utulivu, maana yake kile ambacho utakuwa unataka kukizalisha kitakuwa na asilimia kubwa kufanikiwa. Ndio maana unaona wakati mwingine papara za Ateba ndio zinamnyima hayo magoli, kwa sababu sio sehemu ya kukandamiza, labda ni sehemu ya kupesti, atataka kukandamiza. Sehemu ambayo wakati mwingine inabidi wewe ume relax, atataka kutumia nguvu, atacheza foul, watu wanaiba, wanaanza kucheza.
sawa, ni wakati ambapo tutarajie Simba ijiandae kuchukua kikapu na kwenda tena sokoni kutafuta mtu ambaye atacheza nafasi hiyo.
Sasa hilo si asilimia hiyo.
Hapo sasa kuna
Simba hiyo. Hilo sio jambo la ombi kwa Simba. Ni lazima.
Ni lazima.
Ni lazima Simba waende sokoni kutafuta mshambuliaji. Yaani hilo ni swala la ombi Mangasole.
Okay. Hauoni wanabadilika wote wawili?
kwenye
Hauoni wanabadilika?
Kubadilika kwa maana ya Mukwala na nani? No, yani kama Ateba atamaliza msimu na Simba, timu italazimika kutengeneza nafasi nyingi, atumie chache. Maana yake watarudi kujiuliza kwa nini tulimuondoa Baleke. Unaelewa? Sasa kutoka kuna tofauti gani kati ya Ateba na Baleke, si ndio?
Huo mjadala unaweza kuwa ni mrefu kwa sababu kile alichokuwa anakikosa Ateba, alichokuwa anakikosa Baleke ndio hichi hicho ambacho anachokionyesha Ateba.
So kwa maana yake kosa Baleke ndio anachokileta Ateba, sio? Ndio nakwambia maana yake Simba kama sasa hivi hawana hiyo nafasi ya kusajili. Kwa na mwalimu hana chaguo jingine zaidi ya Ateba na Dese Mukwala.
Mukwala
Sawa.
Lakini kitu kizuri ambacho kinaweza kumsaidia Fadlu, Mpanzu ana score, Kibu ana score, Awa ana score, unaelewa?
Kibwa na score.
Kwa hiyo kuna namna akiona hawa wananisumbua, atawatengeneza kwenye mazingira waweze kuwa faida kwa wengine.
Kuna mgawanyo wa magoli.
Ni kama ambavyo wananchi msimu uliopita walikuwa wanamtegemea Stefan Aziz Ki kwenye ufungaji zaidi, kwa sababu hata washambuliaji wenyewe kipindi kile walikuwa na wenyewe wanasuasua.
Walikuwa wananufaika.
Washambuliaji walitengenezwa kumfanya Aziz Ki awe sehemu ambayo anaweza kupata hiyo faida.
Sawa, tutazame taarifa nyingine ambayo leo inaenda kutupatia ni nani ambaye atakutana na Simba kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la CRDB Bank, mchezo ambao unachezwa leo kwenye uwanja wa CCM Liti, wakati ambapo Singida Black Stars watakuwa wakicheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unakumbusha kile ambacho kilijiri kwenye ligi kuu ya NBC wakati ambapo timu hizo zilikutana mara ya mwisho, mchezo uliomalizika kwa sare ya mabao 2-2. Leo ni kati ya Juma Kaseja dhidi ya David Ouma, moja kati ya makocha ambao kwa sasa hivi wanazungumzwa kwa nafasi zao, kwa maana Juma Kaseja ambaye tangu amekamata Kagera Sugar ameweza kuipatia mwenendo mzuri kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia kwenye michezo mingine ambayo amecheza kama mchezo huo wa kombe la shirikisho la CRDB. Amecheza dhidi ya Tabora United na akaondoa kwenye nafasi hiyo, na sasa anaenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Mshindi katika mchezo huu ataenda kukutana na mnyama Simba. Faraji Mustafa, nianze kwanza kwa kile ambacho kitaenda kujiri kwenye huu mchezo. Mimi ni moja kati ya watu ambao waliamini kwamba mshika mawili mmoja humponyoka, kwa maana ya Kagera Sugar. Kagera Sugar alikuwa ameshika mawili. Alikuwa issue ya kutoka chini mpaka sasa hivi bado yupo kwenye hiyo issue, lakini walau sasa hivi unaweza ukasema kuna mabadiliko ambayo Kagera Sugar imeonyesha.
Bado.
Niliamini Kagera Sugar pengine inaweza isiwe na kampeni mbili za kucheza michuano ya kombe la shirikisho mpaka nafasi ya mbali, kwa maana ya kwenda mbali, na kucheza pia kwenye ligi kuu, kwa kuhakikisha kwamba michuano yote hii miwili inacheza kwa hali ya usawa na kuhitaji matokeo chanya.
Mi pia nilikuwa na hilo wazo ambalo nilijua nguvu kubwa itawekezwa kwenye namna ya kubaki, yani kubaki ligi kuu, lakini kwenye mchezo ambao walipata matokeo ilikuwa ni dhidi ya
Yeah. Tabora.
Coast.
ni Tabora.
Hiyo ni CRDB.
Mimi naongelea CRDB,
Mchezo wa mwisho ni okay.
CRDB
yani kwamba walivyovuka,
Mchezo wa mwisho alicheza dhidi ya Tabora
Tabora.
umeona, yani kwenye mazingira ambayo unaweza kusema labda hawa inabidi wawekeze nguvu kubwa kwenye ligi kwa sababu ya nafasi waliopo.
kabla ya kuingia robo finali.
Mimi nilikuwa naamini kwenye hilo, lakini baada ya matokeo kuonekana wakashinda, ndo wamekuja kwenye hii stage, unaona namna gani sasa kuna kitu kingine labda wanakihitaji, lakini kwenye mizani ndo tutarudi wanacheza na aina gani ya timu, kwa sababu Juma Kaseja aliingia vizuri, ipokuwa kuna michezo hapa sasa hivi amepoteza, lakini kuna kitu ambacho alikuja kukiongeza, ari ya upambanaji. Kuna wachezaji ambao kuna siku moja tuliongea kwamba kuna baadhi ya wachezaji yani wana majina makubwa, lakini walikuwa wakipata nafasi hawajitoi kiasi kikubwa. Unaona bado walikuwa wanaendelea kuwaacha benchi, kuna wengine ambao wakawa wanacheza. Kwa hiyo kuna kitu walikiweka. Lakini kingine kuelekea sasa mchezo husika ambao ni dhidi ya Singida. Ukiangalia sasa hivi wao nafasi waliopo, yani kwa mfano ninasema hapa imeisha ligi, maana yake wameshuka alama 22, alama nafasi ya 15. Mimi naamini bado ana nafasi ngumu kwa mchezo wa leo kuweza kufuzu, japokuwa kwenye mahesabu kila timu inakuwa ina nafasi. Namaanisha kwamba haina wapinzani ambao ni Singida, na namna ambavyo pia wanafikiria kutaka kufika mbali kwenye haya mashindano plus uwekezaji wao, kwa sababu sasa hivi Singida yuko nafasi ya 4. Endapo atapata matokeo leo, maana yake anaenda kucheza nusu finali. Ni bado maana yake anakutana na mshindi wa jana ambaye ni Simba. Kwenye mizani unaweza ukaweka sawa kwamba Simba na Singida wana wachezaji ambao kama kupishana wanapishana, lakini pia uwekezaji wao ni mkubwa, yani wanaweza wakabatu. Kwa maana yake wanaifikiria fainali huku wakiamini kwamba inawezekana wakaondoka na kikombe. Sasa huo ni ugumu ambao moja kwa moja na uhesabu ambao Kagera anaenda kukutana nao.
Kagera anaenda kukutana nao.
Lakini hapa ni kwenye makaratasi. Wanapenda kuongea hivi kwa sababu timu bora wakati mwingine ambayo inakuwa kwenye makaratasi, yani kwenye vichwa vyetu ama kwenye kichwa cha mtu kwamba hii ni timu bora, maana yake ni bado hujaiona ikiwa imeingia kwenye pitch. Sasa kuna yale mazingira ambayo ile timu ambayo inakuwa kwenye vichwa vya watu kwamba ni timu bora, lakini pale ambapo mwamuzi anapuliza filimbi inakuwa sio bora tena, inakuwa timu ya pili. Na inakuwa timu ya pili kwa nini? Kwa sababu ya utendaji wa matendo katika zile nyakati mbili za mpira wa miguu. Wakati timu inapokuwa na mpira, unafanya vitu gani vya msingi? Maana yake kutengeneza channel timu itembee, kutengeneza passing option timu iweze kufika kwa mpinzani na kuweza kuconvert magoli zile nafasi. Lakini katika nyakati ya pili ambayo ndo ngumu zaidi kwenye mpira wa miguu, ni namna gani ambavyo unatafuta mpira ambao mwenzako anaumiliki. Maana yake kama ukifanya kwa ustadi wa juu ama kwa ubora, maana yake utaurudisha mpira kwenye himaya, utaendelea tena kumtawala mwenzako. Lakini ukifanya kinyume na vile, maana yake utakuwa na mazingira ya wewe kufanyaje? Kupoteza. Sasa unakuta
Kupoteza kwa Juma Kaseja kwenye michezo dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Dodoma Jiji kwenye michezo ya ligi kuu
ya
Miwili ya.
ligi kuu
kumetia doa sasa tayari kwenye timu, pengine ari inaweza ikashuka kuelekea kwenye huu mchezo dhidi ya Singida.
ari hapana. Yaani kupoteza ni sehemu ya mchezo, ndio maana pia timu kubwa zinapoteza. Kwa hiyo ukitem negative, yani kwamba tumepoteza alafu useme imeisha, hapana. Na ndio maana makocha wanarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, wanaongea, wanafanya evaluation ya mchezo kwamba namna gani tuliweza kufanya makosa ambayo yalisababisha kuadhibiwa. Kwa hiyo next game aina hii ya makosa hatupaswi kuyafanya. Na pia
Nazungumza hivyo Faraji kwa sababu Tumezoea kuona jinsi ambavyo timu zikiwa na makocha wapya jinsi ambavyo zinafanya.
Yeah.
Tuliona Manchester United wakati wamemkaribisha Ole Gunnar Solskjaer. Timu ilienda vizuri zaidi mpaka tukaamini kwamba pengine huyu ndio kocha bora
Wakampa mkataba.
Sahihi.
duniani. Lakini kibao kilipogeuka mambo yakawa tofauti. Unaona hii michezo ambayo Kagera imepoteza inaweza ikatumika kuondoa kwenye reli.
Sasa yani ndo bado kwenye kukujibu inawezekana nikajibu kwenye engo zote mbili. Yani mimi nitakataa.
Acha uoga Mustafa.
Yani kwenye mazingira ambayo kutolewa kwenye reli
Sasa unaogopa nini?
Basi wewe uogope.
Kwa maelezo yako manake, kwa nini nimekuelewa? Yaani kwa maelezo yako ni kama wewe uamini Singida. Hilo jambo la kwanza.
Yani unajua
Au nimeelewa vibaya? Kwa
iko hivi.
Mimi sijui hata wewe umemuelewa vipi.
maelezo yake ya kwanza. Mara kwanza sikuwa naelezea timu bora. Timu bora kwenye makaratasi, mechi inapoanza inaweza kuwa sio timu bora tena.
Yeah, ni Singida. Ni Singida.
Sikuwa nazungumzia Singida. Kwa sababu Singida na
Kagera.
Kagera in terms of quality ni vitu viwili,
Ni vitu viwili tofauti. Tofauti.
Viko mbali sana.
yani ni mbingu na ardhi, yani mbali sana.
Yeah.
Unaelewa? How comes kwenye kick off waonekane wa kawaida? Manake kwa tafsiri yako kuna shida Singida.
Maana yangu ni nini sasa? Tafsiri yangu ni nini? Shida yangu ni nini?
Na sio timu ambayo unaiamini.
Sawa, shida yangu ni nini? Wewe una majina makubwa, majina hayachezi mpira. Si ndio?
Ni kweli?
Sasa maana yangu inakuja hivi, utekelezaji wa majukumu.
Ngoja.
Ndio hapo ambapo utaona utofauti wa Simba anapokuwa Yanga na Singida. Unanielewa? Utofauti unaenda plus Azam. Yaani Simba au Yanga wanapotaka jambo kwenye mchezo, unaona commitment ya juu ya wachezaji. Lakini kuna matukio ambayo timu ya hizi kwa mfano Singida inaweza asilimia kubwa unampa. Kwa mfano juzi mechi dhidi ya Coast. Umeona? Yaani asilimia kubwa kwenye vichwa vyetu tulikuwa Singida anaokota kutokana na performance. Lakini nenda kaangalia ile mechi na walivyocheza, alafu angalia Coast walivyokuwa wanamjibu. Kwa hiyo maana yake nini? Coast walikuwa vizuri zaidi ya Singida.
Singida.
Kwa hiyo kuna aina ya mechi
Ndani ya dakika 90.
Kwa
ndani ya dakika 90.
Ndani ya dakika 90.
tunakubaliana Mustafa.
Sio kwenye makaratasi.
Kwa tuko tunakubaliana Mustafa.
Kwenye makaratasi ni nini? Kwenye makaratasi ni kabla ya mchezo.
Kabla mchezo.
Yaani sasa hivi tunaongea hapa kwa mfano.
Yeah.
Hii ni kwenye makaratasi.
Kagera wako chini ya Singida.
Mimi naamini Singida ni bora zaidi ya, na hiyo uwezo ukaiondoa, unaweza ukakuta
Ya Kagera. Ni kweli.
Mechi ya kwanza 2-2 kama unakumbuka.
Barcelona
Sare 2-2.
Ligi.
Mechi ya mwisho sare 2-2.
ya mwisho.
2-2 tena Singida ndio wanasawazisha.
Ya.
Mechi ya kwanza imechezwa Kaitaba, alifunga huyu beki Ivory Coast
Sasa yote ni majibu.
Nani? Tabita.
Trabita ndo alifunga goli la kuipatia Kagera ushindi.
Anthony Trabit goli moja. Sasa umeona hicho ambacho anasema Rashid kwamba 2-2 Singida walichomoa.
So Singida alichomoa.
Kwa hiyo angalia kwenye moment za football kwamba nani alikuwa alifanya vizuri zaidi mpaka wewe uchomoe.
Sawa.
Kwa hiyo maana yangu umeshanielewa.
Sawa. Ngoja nimuulize Rashidi. Rashidi, umezungumza kuhusiana na Faraji Mustafa kwamba pengine kuna kitu anaogopa kukisema. Hebu kizungumze.
Hapana.
Kizungumze. Kizungumze.
Mustafa, yani iko hivi. Kwenye situation zote mbili, Singida pamoja na Kagera, si ndio? Kagera kwenye kile ambacho wanakabiliana nacho, umeelewa? Ambao sisi tunaamini the best option ni wao kuendelea kubakia ligi kuu.
Ligi kuu.
Umeelewa? Na squad aliyokuwa nayo Juma Kaseja, umeelewa? Sio kubwa ya kujitosheleza wachezaji wakupe energy inayofanana kwenye ligi kuu inayotumia kwenye kombe la shirikisho.
Ndio hiyo anatumia kwenye ligi kuu, ndio hiyo kwenye kombe la shirikisho. Sawa.
On which way huwezi kuondoa dhamira ya mwalimu kwenye kuhitaji mafanikio.
Sawa.
Umeelewa? Juma Kaseja ni kocha mdogo sana. Umeelewa? Ni kocha mchanga kwenye tasnia.
Mchanga sahihi
Umeelewa? Ndio kwanza na miezi, sidhani hata nafikisha miezi 4. Si ndio Kwenye timu.
kwenye timu.
Tangu akabidhiwe timu rasmi.
Toa kabisa. Na ndio timu yake ya kwanza ligi kuu.
Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo manake kwenye moyo wake kuna matamanio ya vitu vyote viwili. Na vyote viwili ni sifa kwake. Akiifikisha Kagera fainali ni sifa kwake.
Ni sifa.
Akiiondoa Kagera mahala walipo na akaibakiza ligi kuu ni sifa zaidi.
Ni sifa zaidi.
So unanielewa? Sasa binadamu yoyote mwenye akili na pumzi na afya njema ameumbwa kuwa na tamaa. Ukiwa unatafuta 10,000 utatamani vitu vyenye thamani 20,000. Ukipata 20,000 utatamani vitu vyenye thamani ya 40,000. So unanielewa? Yaani kadi namna ambavyo unapata hela ndo kadi namna ambavyo matarajio yanaongezeka. Kagera shida kubwa ilikuwa ni mentally. Umeelewa?
Imetibika?
Imeenda kutibika.
Ndio.
Akaanza kupata matokeo. Umeelewa? Tena dhidi ya mechi ngumu sana. So unanielewa?
Baada ya kupata hayo matokeo akaamini kwamba sisi tunatakiwa kurudi kwenye mstari ambao tunaweza kuongeza tamaa zaidi. Sio, unaelewa? Mimi niliamini mechi ambayo Kagera angeweza kuconcentrate zaidi na ligi ilikuwa ni mechi dhidi ya Tabora. Umeelewa? Lakini bahati nzuri wakaenda kushinda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, ambayo unasema ni Tabora yeye ndo alifanya uzembe kwenye mechi ile kuipeleka mechi ilipo.
Sawa, kwa hiyo
Sasa Juma alipo, umeelewa? Na kwenye eneo alipo Juma kama mwalimu analazimika kuingia hiyo tamaa kwa sababu tayari ipo ndani ya mikono yake. Anaamini nikiwafunga Singida naenda kucheza nusu finali.
Nusu.
Nafikiri tamaa ndio itaishia hapo, kwa sababu aenda kukutana na timu ambayo
we Rashid, wewe ungekuwa kocha kwenye nafasi ya Juma Kaseja, nini ambacho ungefanya kwenye mchezo wa leo
ni kwenda kucheza tu kwenye game plan ambayo mimi nitaamini ndanipa matokeo. That's it.
kukupa matokeo ili uende nusu
Yes.
Niende nusu.
finali?
Kwa sababu si naiona opportunity hiyo. Kwa sababu inawezekana hiyo opportunity Juma siipate tena.
Kwa hiyo hata wewe ungekuwa ni Juma Kaseja ungewaza nusu finali.
Sasa umeongelea katika mazingira tayari timu imefika hapa.
Kwa sababu timu si iko kwenye mazingira hayo.
Iko mazingira au turudi nyuma?
Ndio na mimi nimemuuliza
Ndio maana nakwambia binadamu ana kawaida ya kutamani kilichokuwa bora zaidi.
ye ya kutamani, sio? Kwa hiyo hata wewe ungetamani kuingia nusu finali.
Ningetamani kuingia nusu finali, uone ni advantage.
Na wakati ungetamani kuitoa timu chini ilipo.
Ngoja nikuulize swali.
Sio?
Ngoja nikuulize swali. Rahisi tu. Minziro. Yaani lengo langu ni kutaja walimu wa Kitanzania ambao wapo kwenye ligi kuu.
Okay, Minziro, Imani Josia yule.
Minziro, Josia mdogo sana wana wale waandamizi.
Imani Josia au wale waandamizi. Mayanga.
Mayanga,
Nani mwingine? Au wengine majanki Maxime,
Meki,
Ahmad Ali bado.
Ahmad Ali, yani watu yani maana yangu ni kwamba kati ya wale wote waandamizi wangapi wamecheza nusu finali ya CRDB?
Unataka kumaanisha nini? Nusu finali ya CRDB.
Si Meki tu akiwa na Mtibwa.
Singida wakati wanacheza nusu finali, Singida United wakati wanacheza finali ni nani alikuwa kocha kipindi kile?
Singida United. Kipindi kile kocha ilikuwa chini ya nani?
Singida United. Singida, sio yule babu yule.
Chini ya walikuwa zile Singida ya kina Liuta Mpepo.
Nani? Ya kina Coutinho.
Haikuwa na Mtanzania ile.
Alikuwa na Mtanzania.
Haikuwa na Mtanzania. Kocha hakuwa Mtanzania.
Basi tubaki hapo hapo.
Hans.
Pengine unaiona
Sasa ndio maana nakwambia opportunity hiyo Juma lazima atamani kwamba naenda kuweka maki nyingine hapa.
sawa. Tuangalie wachezaji wa kuchungwa zaidi, lakini kabla ya hapo unaiona Kagera Sugar ni Marumo Gallants?
Hamna bana. Kwani wewe umesikia Kagera wana financial crisis?
Yani unaiona jinsi ambavyo Marumo Gallants ilishuka wakati huo inapambana kwenye kombe la shirikisho Afrika, wakati huo kwenye unaiona ni Marumo Gallants
Mimi ninachoamini Kagera ishuki daraja.
haishuki daraja. Ni Marumo Gallants
Tusubiri muda.
inacheza nusu finali kombe la shirikisho huku jazi inazama.
Wale safari ni hapo tu.
Mimi naamini muda.
Tuangalie wachezaji wa kuchungwa zaidi kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Tunaanza na Mkenya Elvis Rupia ambaye mpaka sasa hivi kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC amecheza michezo 26, lakini ambayo michezo hiyo ina dakika 1705. Magoli ambayo amefunga ni magoli 10, lakini akitoa assist 2, kwa maana hiyo ana mchango wa magoli 12 katika kikosi chake cha Singida Black Stars. Lakini mchezaji mwingine wa kutazamwa ni Jonathan Sowah ambaye yeye amecheza michezo 10, dakika 772, magoli 9, hana assist hata moja. Kwa upande wa Kagera Sugar hapa yupo Peter Lwasa ambaye amecheza michezo 23, dakika 1401, magoli 8, assist 0.
Lwasa.
Lakini pia yupo Datus Peter ambaye amecheza michezo 18 akicheza dakika 1242, magoli 1, lakini akiwa na mchango wa assist 3. Hapa ndipo tulikuwa tunazungumzia issue ya quality ya wachezaji.
Quality.
Kwa nazungumzia Faraji Mustafa kwamba unaweza ukawa na wachezaji wazuri ama profile ya timu ya Singida Black Stars pamoja na Kagera ni vitu vitu tofauti. Na hata hapa kwenye wachezaji unaona kwamba mchezaji kinara kwa upande wa Kagera Sugar ni Peter Lwasa ambaye ana magoli 8 kwenye upande wa ligi kuu.
Peter Lwasa.
Ligi kuu ya
Lakini ukirudi kwenye upande wa Singida Black Stars, wawili wote wana magoli 10 kwa maana ya Jonathan Sowah pamoja na Elvis Rupia.
FA. Sawa na Rupia.
Lakini kwa upande wa Kagera Sugar hapa key players ni magoli kama 9 hivyo, wametengeneza magoli 12.
Yeah, struggling ipo kwenye Jonathan Sowah amekuwa ni mchezaji ambaye ameingia vizuri Kama kuna mchezaji ambaye amefanya vizuri zaidi kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo, basi ni Jonathan Sowah.
Yeah.
Wa pili labda anaweza kawa Bwenzi.
Bwenzi.
Umeelewa? Kwa sababu ya uwiano wa nafasi, dakika alizocheza, japo idadi kubwa ya magoli ambayo pia Jonathan Sowah amefunga inawezekana ikawa ni nusu kwa nusu, yani nusu set piece na nusu ni set play, sio? Lakini bado ni kitu cha kushukuru pia, kwa sababu sio watu wote wanaweza kuscore ndani ya nusu msimu, sio?
Magoli 10 ndani ya nusu msimu.
Rupia alikuwa ndo mshambuliaji kiongozi mara ya kwanza, lakini amekuja mwalimu, nafikiri amekuwa sio option kwake, ameamua kuopt kuondoka na Jonathan Sowah.
Kiongozi.
So yale magoli ambayo amefunga mwanzo ndio changamoto bado anaendelea kumpa Jonathan Sowah ili kuendelea kutoa changamoto ya kufanya uwiano wa kuscore, si ndio? Lakini kwa Kagera Sugar hiyo imekuwa ni shida kubwa.
Okay.
Kwenye dirisha dogo alimuongeza Nolo ambaye naye ana majeraha, na Luasa naye sasa hivi mwalimu hamtumii sana, amekuwa akijaribu kuopti watu wengine. So kuna mabadiliko makubwa ya kiuchezaji.
Sawa. Sawa, tutazame kitu kingine ni kuhusiana na mchezo mwingine ambao utachezwa kati ya JKT Tanzania dhidi ya Pamba Jiji, mchezo wa kombe la shirikisho kesho utachezwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni. Ni robo finali nyingine itakuwepo kwenye huo uwanja ambapo JKT itakuwa mwenyeji wa Pamba Jiji. Pamba inaendelea kutafuta rekodi ya kufuzu robo finali kwa mara ya kwanza baada ya kurejea ligi kuu, wakati JKT Tanzania inasaka rekodi yake ya kufuzu nusu finali kwa mara ya pili baada ya kufanya hivyo mwaka 2018. Moja kati ya taarifa ama moja kati ya mchezo mgumu ambao pengine unatarajiwa ni mchezo huo. Lakini kwenye upande wa wachezaji wa kutazamwa zaidi kwenye timu zote hizi mbili, kwa JKT Tanzania tunamzungumzia mchezaji Edward Songo ambaye amecheza michezo 17 dakika 1050, magoli 5, asisti moja ambayo ameitoa katika mchezo ama michezo ya ligi kuu ya NBC. Shiza Kichuya pia anaonekana kuwa miongoni mwa wachezaji hatari JKT Tanzania akicheza michezo 17 dakika 1151, magoli mawili, lakini assist ambazo amechangia ni assist mbili. Kwa upande wa Pamba, moja kati ya ingizo jipya lililosajiliwa kwa upande wa Pamba kwenye eneo la ushambuliaji ni Matthew Mumanyi ambaye ametokea kule nchini Kenya, michezo 10 dakika 821 akicheza akifunga magoli 5 na assist mbili ambazo amezitoa. Saleh Masud na anaonekana kufanya vizuri pamoja na kikosi cha Pamba, michezo 20 dakika 1230 magoli mawili, lakini akiwa na assist mbili katika michezo hiyo. Huu ni mmoja kati ya mchezo ambao utaenda kuwa wavuta ni kuvute. Faraji, tunamzungumzia JKT ambaye anataka atengeneze rekodi nyingine mpya. Yuko nafasi nzuri kwenye ligi kuu, hana pressure. Pamba Jiji na mwenyewe pengine nani?
Ana pressure kwa nani? JKT.
JKT alipo sasa hivi?
Alikwambia nani ana pressure? Ana alama ngapi?
Alipo JKT, alipo JKT, alipo Kagera nani ana pressure?
Ana alama ngapi? Ana alama ngapi JKT?
JKT amefikisha 30 plus 32.
Ana 32.
32 eh?
Mwingine ana 22.
Angalia walikuwepo chini hapa. Alafu hesabu michezo yao miwili. JKT mchezo wa mwisho katoa sare.
Ken Gold tunamtoa kwa waliopo chini.
Ken Gold kashashuka kaka.
Faraji, hebu nisaidie kwenye huu mchezo.
Naam.
Kuna namna ambavyo hizi timu zinaenda kutupatia mchezo bora, kwa sababu hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu ni kama wana asilimia kadhaa kwamba pengine tuna michezo miwili, mmoja au mingapi, tukishinda na wale ambao wapo nyuma yetu kama watafanya vibaya, ina maana kwamba tunabaki kwenye ligi kuu. Unawaona JKT Tanzania na Pamba Jiji wanaenda kutengeneza mchezo wa aina gani kesho?
Mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo ambao ni mchezo JKT ni leo.
Ni kesho leo. Ni leo. JKT anacheza leo.
Mchezo utachezwa kwenye
JKT anacheza leo CRDB.
JKT ni leo. Yes, JKT ni leo.
Leo.
Singida pia ni leo.
Singida ni
Singida nafikiri kesho, sina hakika.
kesho.
Lakini JKT anacheza leo.
Hapo JKT ni leo.
Meja Jenerali Isamuhyo hapo.
Singida anacheza leo. Singida anacheza leo.
Kwa hiyo basi zote wanacheza leo.
Yanga anacheza kesho.
Yanga anacheza kesho wa KMC.
KMC. Mimi naona mechi ngumu. Unajua mechi yote ambayo ni ya knockout, yani kwamba timu inayoshinda inaenda hatua inayofuata. Maana yake asilimia kubwa ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu kila timu inahitaji kwenda hatua inayofuata. Sasa ugumu unaenda kuchagizwa zaidi na aina ya timu na makocha. Unajua ukimwangalia Minziro kama sasa hivi Labda unapata nafasi ya kukaa naye kuongea kuhusu michezo miwili ambayo alidondosha alama pale CCM Kirumba mfululizo na Namungo, anaacha alama 4 nyumbani. Unaweza ukapata picha namna gani labda kichwa chake kinaweza kuwa frustrated ukiangalia na position. Lakini Ahmad Ali nafasi yake aliyopo sio mbaya kwa kile ambacho amekifanya, na amekusanya alama nyingi sana kwenye michezo ya karibuni na hata magoli. Unajua JKT kuna wakati ilikuwa inafunga goli moja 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 moja, lakini kuna nyakati hapa tukaona 2 3 wanapata. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Lakini sasa kwa sababu ni mechi ya mtoano, tunaweza kuona vitu vingine tofauti na vile ambavyo tumetegemea au tunategemea kuviona. Kwa mfano, mechi za namna hii ni mechi ambazo hazihitaji mambo mengi ambayo labda ni ya kuentertain majukwaa, yani kufurahisha mashabiki. Unaweza ukafanya vitu hivyo vyote kufurahisha, lakini mwisho wa siku usiondoke na matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo basics, na huwaga naamini sana ni mechi ambazo zinachezwa sana kwa mbinu sana, kwamba endapo nitapata goli moja, kama naona nina uwezo wa kulizuia, yani kuzuia timu yangu isiruhusu kwenda hatua inayofuata, basi na park the bus.
Nafasi kubwa unampatia nani? JKT na Pamba?
Mi na kwa hii mienendo hivi ninavyoona, naona JKT ana nafasi nzuri zaidi ya kwenda hatua inayofuata.
Zaidi ya Pamba. Sawa, kesho mchezo mwingine mchezo ambao utachezwa kesho ni kati ya wananchi Young Africans ambao watacheza dhidi ya Stand United. Kombe la shirikisho. Mbingwa watetezi Young Africans kesho watakuwa kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam kuikabili Stand United ya Shinyanga katika mchezo mwingine wa robo finali kombe la shirikisho.
Kama
Yanga ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC haijapoteza mchezo wote wa kombe la shirikisho kwa miaka mitatu, hivyo kuweka katika nafasi kubwa ya kutinga hatua ya nusu finali. Hata hivyo, Stand United inayoshika nafasi ya tatu kwenye championship, kwa maana ligi ya baada ya ligi kuu nchini Tanzania, ligi kuu ya NBC, ligi inayofuata, basi anatarajiwa kuleta ushindani mkubwa katika mchezo huo, mmoja kati ya michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi. Kwa ndani ya dakika chache, Rashid, huu mchezo kesho tutapata nafasi ya kuzungumza sana kwa sababu ni moja kati ya michezo mikubwa ambayo kesho itakuwa inashuhudiwa.
yeah.
Ndani ya dakika chache, Stand United kuna kitu naona wanaenda kukileta
Dhidi ya Young Africans hakuna chochote ambacho wanaenda kuleta dhidi ya Young Africans.
dhidi ya Young Africans? Hakuna chochote.
Zaidi tu nakuja kuangalia hali ya Dar es Salaam, kuna mvua tofauti na Shinyanga, jua kali. Mwalimu anakuja kujifunza.
Mpira unatakiwa uheshimiwe.
Sio kwenye hilo. Nyinyi fanyeni hicho, mimi siwezi kufanya hicho. Umeona? Wanakuja kujifunza vitu vingi. Mwalimu atakuja kupima mbinu, wanachezaje, wamenufaika vipi, si unaelewa? Ni sasa sana hiyo mechi unaiona hapa. Umeona hiyo stand dhidi ya hao wale green walikuwa ndio nini wale kutoka Songea.
Nini Academy nani wanatoka Katavi,
Hiyo mechi before mtu alikuwa anasema mpira uheshimiwe, nikamwambia hamna mpira kuheshimiwa kwa namna hiyo.
Giraffe Academy.
Umeelewa? Mpira una level, yani wewe unatakiwa kuwaheshimu hao wakubwa. So stand atakuja walau watakuja kuona KMC panafananaje pazuri, lakini huwezi kuniambia Young Africans akakosa matokeo dhidi ya Stand.
Sawa. Sawa. Huu mchezo tutautazama kesho zaidi, lakini pia vipindi vingine ambavyo vinafuata utaendelea pia kupata taarifa ya maandalizi ya mchezo huo. Lakini ligi kuu ya NBC itachezwa Ijumaa. Tutashuhudia michezo miwili ikichezwa wakati ligi kuu ikiendelea. Tutakuwa na mchezo wa kwanza ambao tutashuhudia kwenye uwanja wa Sokoine pale Mbeya, ambapo Tanzania Prisons itakuwa ni mwenyeji wa JKT Tanzania baada ya kucheza dhidi ya Pamba Jiji, itabidi wasafiri kuelekea kule Mbeya kucheza dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge Dar es Salaam tutashuhudia mchezo ambao utaikutanisha KMC dhidi ya Dodoma Jiji, moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni ya vuta ni kuvute, lakini tutashuhudia michezo hiyo yote kupitia Azam TV Live. Kuna kitu ambacho tunatakiwa tukizungumze ndani ya muda mchache huu kabla tujaenda mapumziko, ni kuhusiana na vita ya nani kupanda daraja ama nani kupanda ligi kuu ya NBC kutokea Championship, ambapo Mtibwa Sugar imeendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kurejea ligi kuu ya NBC baada ya kutanua wigo wa alama kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Championship hadi kufikia 7. Mtibwa Sugar ipo kwenye kilele ikiwa na alama 63 ikifuatiwa na Mbeya City yenye alama 56, Stand United yenye alama 55 katika nafasi ya tatu, huku Geita Gold ikiwa kwenye nafasi ya nne ikiwa na alama 51. Mtibwa Sugar inahitaji ushindi katika michezo miwili tu kati ya minne iliyosalia kuweza kupanda ligi kuu. Hebu tazame wageni hao wanaokuja. Hapo kuna mgeni gani ambaye unamtarajia?
Mgeni ambaye namtarajia hapo Mbeya City.
Mbeya City.
Mbeya City kachelewa.
Ka?
Kachelewa.
Kachelewa?
Mbeya City toka ameshuka si alikuwa na msimu mmoja anapiga mark time.
Sema
Ni misimu miwili tangu ashuke.
Misimu miwili anapiga mark time.
msimu jana, msimu na huu juzi.
Lakini Mtibwa na Geita ni bahati mbaya tu Geita amekuwa na nyakati ngumu za maisha.
Msimu jana. Na walianza vizuri.
Kwa jinsi ambavyo msimamo ulivyo, kila timu imecheza michezo 26. Ni wazi kwamba tunaenda kuiona Mtibwa inaenda moja kwa moja, au unaweza kuona kuna changes zinaweza zikafanyika
Haiwezekani. We Mtibwa bingwa hapo. Mtibwa kama Liverpool tu.
kama Liverpool.
Wana michezo miwili, si ndio? Liverpool mchezo miwili bingwa, Mtibwa mchezo miwili bingwa.
Naam.
Faraji, hapa kuna timu unaona inaweza ikapanda kupitia playoff endapo ikikutana timu yote ya ligi kuu?
Naam. Endapo ikutana na timu ya ligi kuu, maana yake utaasesi na timu za ligi kuu ambazo direct. Uwekezaji wa Geita unatisha. Wachezaji ambao wapo Geita ni Premier League material.
Libya nani?
Lakini unaangalia kitu ambacho mpaka sasa hivi wamekifanya, lakini kwenye michezo ya playoff wanacheza na nani? Ni swali la msingi, lakini endapo Mbeya City wasipo wanaoshuka, kwangu mimi tayari Kagera anashuka.
Kwani wewe nani anashuka daraja?
Na yani namuongeza Kagera kwenye yule, uongeza na yule wa mwisho pale.
Kagera nani? Kagera na Geita. Kwa hiyo playoff ni nani na nani?
Yani Kagera na nanili, Kagera na Keni wanashuka moja kwa moja.
Au si wameshaondoka?
Kwa hiyo zinabaki, anabaki Tanzania Prison
Si ndio Kagera na Kenya anashuka moja kwa moja? Prison
Tanzania Prisons na
na anayefuata juu ni nani? Anayefuata juu pale.
nani? Ili sasa umtafute hapo wa playoff ambaye
Nafasi sasa. Maana yake mimi najaribu kuelewa.
hii ni ratiba ya mechi hizo ambazo zilizobaki, na tukianza na raundi ya tukirudi nyuma raundi ya 25, Mtibwa Sugar itacheza dhidi ya TMA, mchezo utachezwa Manungu.
zinazofuata. Biashara na Geita.
TMA wanaweza wakawa na wakati mgumu.
3-0.
Lakini kuna mechi ambayo itakutanisha Mtibwa Sugar dhidi ya Mbuni.
Timu ya Toboi.
Kwa hiyo ana michezo miwili,
Nani?
Lakini zote nyumbani.
michezo yote anaicheza nyumbani.
Sasa Mtibwa tayari bingwa.
Afu Mbeya City na Geita away. Mechi ngumu sana hiyo.
Mbeya City anacheza na Stendi kwanza juu. Wakati Mtibwa Sugar anacheza na TMA, Mbeya City atakuwa anacheza na Stand United.
Nani huyo? Mbeya City.
Mbeya City alisha Mbeya City na Stand.
Mbeya City. Sasa wale ile ndo mechi. Wale pale kwa sababu unajua kwa sababu gani?
Watauana.
Kwa sababu mechi iliyopita Mbeya City alikuwa anacheza na Biashara. Mechi ikaenda sare 1-1.
Mbeya City na Mbeya City story, Mbeya City na Stand imeshachezwa.
Umeona?
Yaani ilichezwa Mbeya ile 1-0.
Ambaye alishinda Mbeya City.
1-0. Yaani mechi ngumu ambayo imebaki kwa Mbeya City ni Mbeya City dhidi ya Geita ambao wote wanapigania hapo.
Mbeya City kawafunga watu wote juu.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo tunaanza raundi ya 20, raundi ya 26.
Kamfunga Mtibwa, kamfunga Stand, kamfunga Geita.
27. Sasa hivi ni 26, tunaenda 27.
Raundi ya 20, raundi ya 27 ambapo Mtibwa Sugar itakuwa inacheza dhidi ya Mbeya Kwanza, itakuwa ugenini na Ngwanda sijaona Mtwara.
Yes.
Alafu baada ya hapo Mtibwa Sugar itakuwa inacheza dhidi ya Bigman raundi ya 28.
Na Ken, Big Man, yes. Ndio michezo iliyobakia ya Mtibwa.
Migumu.
Migumu
Ambao mchezo mgumu wa Mtibwa ni huo wa dhidi ya Big Man.
Bigman.
Si umeona
Kwa Mbeya Kwanza huioni?
Ambapo ni ugumu.
Rashidi? Si umeona kwa mfano kilichotokea juzi Biashara kupata sare na Mbeya City.
Sare na Mbeya City
Inawezekana points zile mbili ambazo Mbeya City ameziacha kule Mara kule zilikuwa muhimu sana.
zilikuwa muhimu sana. Sana.
Sawa. Kwa hiyo timu ambayo itapanda kupitia playoff ikitokea imekutana na timu ya ligi kuu, unaiona?
Kwa walivyocheza mimi naamini Geita.
Kwa
Geita mimi ipo.
Geita.
Mangasole kwangu mimi timu ambazo zinashuka daraja ni Tanzania Prisons na Ken Gold.
Kwa zote Mbeya. Mbeya
Timu ambazo zitacheza playoff ni Fountain Gate pamoja na Kagera Sugar. Timu ambazo watacheza nazo playoff ni Stand United pamoja na Geita. Championship timu ambazo zitakuja ligi kuu ni mbili tu,
moja kwa moja. Zile za moja kwa moja.
Mtibwa na Mbeya City.
Mtibwa na Mbeya City. Wengine wote waliobaki? Na bado unaendelea kuitazama Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Tunazungumza naye kutoka Tabata TOT Dar es Salaam. Tulikuwa tukiangalia kuhusiana na msimamo wa Championship, hali ikoje wakati Mtibwa Sugar ikiendelea kuweka wigo mpana kwenye nafasi yake hiyo ama kileleni kwenye Championship. Je, kitu gani ambacho kitafanyika mpaka mwisho wa ligi hiyo ambayo pia inatupatia timu mbili ama zaidi ya mbili ambazo zitaungana na timu nyingine kucheza ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2025-26. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo Tanzania. Tunazungumza nawe michezo. Tunarejea muda si mrefu, tutazungumza mengi.